Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji man qailuha min adhabin alim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia siha njema kuweza kufikia hatua hii ya kuweza kurekodi kipindi hiki. Ninamshukuru pia shukrani zisizo na wingi wa kifani, yani shukrani kubwa Sheikh Othman Michael na wale wote anaoshirikiana nao katika kukiandaa kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Ndugu zanguni, Sheikh Othman Michael sio kwamba tunamlipa katika kutengeneza vipindi hivi, ni katika ihsani yake, ili na sisi tutambulike na jamii, tuweze kupata kusikiwa na jamii, ili jamii itambue kwamba vipofu siku hizi tumetengeneza jina walemavu wa macho, nao pia ni Waislamu, nao pia ni watu wanaohitaji huduma katika Uislamu, lakini pia nao dini wanajua. Ukizingatia pia kwamba mimi naitwa kwa sasa Muhammad Katani, lakini mwanzo nilikuwa Frank Katani, Mkatoliki. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya utangulizi huo, maneno yangu ya leo, ujumbe wangu wa leo, tuzielekeze nafsi zetu katika kufanya kheri. Sisi wanadamu tuna nafsi, japokuwa leo hii tukianza kufafanuliana nini nafsi na nini roho, tunaweza tukakesha, lakini tuelekee tu kwamba nafsi ndio inayokusanya mwili na yani kiwiliwili chote katika kuyaendea mambo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nafsi tatu, kama vile ambavyo katika utangulizi Sheikh Uthman Michael alisema kwamba zilizotajwa katika Qur'ani ni nafsi tatu, au kuna aina tatu za nafsi. Nafsul mutmainna, nafsi yenye kutulizana, nafsi iliyotakasika. Hii ndio nafsi ambayo haina gate pass mbele ya Allah. Allah mwenyewe anawaita ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotakasika, irji'i ila rabbik, rejea kwa Mola wako, radhiyatan marudhiya, ukiwa wewe umeridhika kuwa tayari kurejea kwa Mola wako, naye awe ameridhika na wewe. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala analo kundi la waja wake ambalo wanaingia au zinaingia nafsi hizi mutumainna. Tumwombe Mungu atuchague. Na ndiyo maana katika aina nyingine au kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kundi lake ameliita Ibadur Rahman. Tukipata siku nyingine tutakuja kuzungumzia. Aina ya pili ni nafsul lawama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Ah, ningejua mimi, kama si hivi. Na siku zote tunaambiwa hata na Waswahili, ninge huja mwisho wa safari. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na nafsi hii. Nafsi ya tatu ni nafsul amaratu bisui, nafsi yenye kuamrisha mabaya. Mtu anajisemea mbele ya watu, usinione hivi, mi sina mchezo bwana, usinione hivi, mi chizi bwana. Hiyo ni nafsi tayari inamwelekeza kufanya hivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, inna nafsa la amaratu bisui, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu, nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Ndugu zanguni, mtu hufanya wema au mazuri, hufanya mema au mazuri kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na ndio maana tukazitaja nafsi ili watu wajue ni wapi pa kushika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan falinafsihi, anayefanya wema basi anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na pia anayefanya uovu pia anafanya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Bani Israil aya za mwanzoni, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa nyinyi wanadamu Waislamu mtafanya wema, mtafanya kwa ajili ya nafsi zenu, sio mnafanya eti kwa sababu Mungu amesema. Mnafanya kwa ajili ya nafsi zenu. Wa in asaatum falaha, na ikiwa mtafanya uovu pia mnafanya kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo ajue ya kwamba anayefanya wema huenda insha Allah akaingia kwenye mutumainna, na ajue anayefanya uovu anaweza akawa ni mutaraddad, mwenye kuzingazinga kati ya alnafsul lawama na nafsul ammaratu bisui. Tumwombe Mungu atuepushe. Wakadhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala, pia anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura hiyo hiyo Bani Israil aya 15, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayefanya juhudi ya kutekeleza kheri, hakika mtu huyo anafanya juhudi kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yudhillu alaiha, na yule ambaye ameamua kupotea, hakika mtu huyo anapotea kwa ajili ya nafsi yake. Yani yule ambaye ataamua kufanya uovu, sio kwamba anaamua kumkomoa Mungu. Na ndio maana katika hadithul Qudsi, maneno yasiyo Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, lau watu wote nyinyi mtaamua kuwa waovu, hamtopunguza chochote katika kwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lau wote nyinyi mtaamua kuwa wema, basi maana yake ni kwamba hamtopunguza chochote mbele ya ufalme wa Allah. Au katika maneno mengine anasema lau Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wote watakaa katika jangwa moja, halafu wamuombe Mwenyezi Mungu, kila mtu amuombe shida yake anayoitaka, kama ni kupungua, ni kama vile ambavyo sindano inapokuwa imechovywa kwenye maji, vile vitone vitakavyotoka vikabaki kwenye sindano, ndio kama kutakuwa na kitu kimepungua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tusidanganyike na maisha tulionayo. Maisha tulionayo ni sawa na kioo chenye kuvunjika. Maisha tulionayo ni sawa na mtu aliyebeba tray mathalan 4 za mayai mabichi, halafu akapita nazo kwenye mahala penye floor, kwenye sakafu, kwenye tiles, halafu akatokea mwingine akamsukuma. Hakuna kitakachobaki, mayai yote yatakuwa yamekwisha vunjika yalivyo. Maana yake ni kwamba anaishi mtu kwa muda maalum aliyomjengea Allah, aliyomwekea Allah, alafu baadaye ataondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yunus aya ya 24, inna mathalul hayatu dunya, hakika ya mfano wa maisha ya hii dunia, kama in anzalnahu minas samai, ni sawa vile na maisha na maji yanayoteremka kutoka mawinguni. Mvua ikishaisha basi watu walililia ili ruvu ijae, basi pamejaa. Jua sasa ni kali ile mbaya, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Lakini Allah anasema pia katika sura nyingine, ya qaumi, enyi watu. Angalia hata neno Mungu anavyotubembeleza, politely speaking, maneno laini. Ya qaumi, enyi watu, innama hadhihi alhayatu dunya, hakika si vingine huu uhai wa dunia, mataun, ni starehe tu idanganyayo, walaibun, na ni mchezo, wa innal akhiratu hiya darul qarar, na hakika hii nyumba ya hera ni nyumba ya kukaa milele, nyumba ya kukaa daima. Tuzitengenezeni nafsi zetu ndugu zanguni. Katika Suratul Hadid aya 20, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo: i'lamu, tambua, i'lam, jua, i'lam, ng'amua, I'lam, erevuka, i'lam, tanabahi, annama alhayatu dunia, kwamba hakika ya huu uhai wa dunia laibun, ni mchezo, walahun, na ni upuuzi, wazinatun, na ni mapambo tu, watafakhurun bainakum, na ni kufakharishana kati yenu. Lakini watakathuru fil amwali wal aulad, na ni kukithirisha kwenu nyinyi mali na watoto, na nyumba Madale, na nyumba Kenya, na nyumba Uganda, na watoto 7 wako Tanzania, na wengine wako si wapi. Au unaona jinsi wake nchi zote nina wake tayari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafananisha haya maisha kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni sawasawa na mvua inavyowastaajabisha wakulima katika mimea, kwamba mvua itanyesha, mwanadamu ataona bua la hindi limekuwa vizuri, sasa mwaka huu kama sio gunia 7 8, lakini thumma yahiju, kisha ukauka, fatarahu musfarra, na ukayaona yale mabua yamepiga umanjano, maana yake ni kwamba hakuna kitu hapo tayari. Thumma yakunu hutama, kisha yanakuwa kama mabua ambayo tayari ni hasara. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu inayodanganya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia kuhusu haya maisha ya dunia, maisha ambayo yameshikiliwa na nafsi zetu. Allah anasema katika Suratul An'am, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni laibun, ni mchezo tu, walahun, na ni upuuzi. Lakini cha ajabu mtu anakuwa na bora nife nikapumzike. Hakuna kupumzika huo huko. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na nyumba ya akhera ni bora kwa wale ambao lakini watamcha Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mungu atuchague. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamal hayatu dunya illa laibun, haukuwa huu uhai wa dunia isipokuwa ni mchezo tu, walahu, na ni upuuzi. Wa inna darul akhiratu lahiyal hayawanu, na hakika nyumba ya akhera ndio yenye kutengeneza uhai, ndio nyumba ya kudumu. Lakini anasema laukanu yaalamun, lau watu watakuwa wenye kujua. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Surati al-Insan, au wengine wanaita Surati Dahari, inna hadainahu sabila, hakika mwanadamu tumemuongoza njia, imma shakiran wa imma kafura, ama afanye vitendo viwili baadaye aje kushukuru kwa sababu ataenda mahala pazuri, au afanye vitendo vibaya baadaye aje kuwa ni mwenye kujilaumu au kulalamika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fatiri aya 6 kama sikosei, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni uhai wa dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu mdanganyaji, kwamba ukitaka kufanya kheri sheitani anakwambia bado, ukitaka kufanya si utatubia baadaye, asubiri kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkaisu man dana nafsahu amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili, mtu timamu, mtu mwerevu ni yule ambaye amila nafsahu, anaielekeza nafsi yake, anaifundisha nafsi yake kufanya yale ambayo lima ba'da almaut, yatakayomfaa baada ya kufa. Wala ajiz, na mtu mpumbavu, mtu mjinga, mtu ambaye bado hajawa ni mwerevu, man atba'a nafsahu hawa, ni yule ambaye ataipeleka nafsi yake katika matamanio. Watamanna ala Allahi al-amaniya, na akatamani kwa Mwenyezi Mungu apate salama baadaye.
Msiache kuniombea jamani. Ulipaswa utengeneze mazingira wewe mwenyewe kwanza, halafu ndio fidaa minanari hizi la ilaha illallah 70,000 zije zikufate baadaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Shura, man kana yuridu hartha al-akhirah, yule ambaye anataka mavuno ya akhira, nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia katika mavuno yake. Wa man kana yuridu hartha dunia, na yule ambaye anataka mavuno ya dunia, nuutihi minha. Angalia lugha hata za Mungu hapa kwenye mtu anayetaka akhera, Mungu anasema nazid lahu, tutamzidishia. Lakini hapa kwenye dunia Mungu anasema nuutihi minha, tutampa tu. Akhirati wa malahu min fil akhirati min nasib, na hana yeye katika akhera fungu lolote atakalokuwa ni mwenye kulipata. Ndugu zanguni, maisha tulionayo yanapaswa watu wawe makini sana. Katika kumalizia maneno yangu, tuangalie aya chache zifuatazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Ali Imran, man yurdi thawaba dunya, yule ambaye anataka malipo ya dunia, nuutihi minha, tutampa. Uko mbele atajua mwenyewe. Wa man yurdi thawaba al-akhirah, na yule ambaye anataka malipo ya akhera, nuutihi minha, lakini tutampa naye, lakini wasanazidi shakirin, tutawazidishia wale ambao wenye kushukuru. Ndugu zanguni, juhudi ni kitovu cha kuyafikia mafanikio ya akhera. Kwa wanadamu tunatakiwa tufanye juhudi za kutengeneza nafsi zetu, juhudi za kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Ankabut aya ya mwisho ya mwisho kabisa, aya ya 69, walladhina jahadu fina, na wale ambao wanafanya juhudi kwa ajili yetu sisi, wale ambao wanafanya juhudi kwa mujibu wa maelekezo yetu sisi, na wale ambao wanafanya juhudi kwa kama tulivyoamrisha sisi, lanahdiyannahum subulana. Watu wa lugha wanasema inapokuja hiyo nuni taukid, lanahdiyannahum, tutawazidishia, tutawaongozea sisi subulana, njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kufanya vizuri. Ndugu zanguni, andaa akaunti yako kwa ajili ya akhera yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nahl aya 95, ma indakum yanfadu, yale mlionayo, vile mlivyo navyo vitakwisha au yatakwisha. Wa ma indallahi baqin, na yale ambao yapo mbele ya Mwenyezi Mungu au vile vilivyopo mbele ya Mwenyezi Mungu vitakuwa ni vyenye kubaki. Fanya aliyokuwa mazuri ili Mwenyezi Mungu akusaidie. Wasaidie wale ambao wanafanya harakati halafu ni vipofu, wasaidie, wafanyie wepesi ili dini iweze kusonga mbele. Ndugu zanguni, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayatu dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Walbaqiyatu salihatu, na yabaki yatakayotakiwa kubaki ni yale matendo mema. Ndugu zanguni, kulia kwingi kunaweza kusilete tafsiri, lakini nyote mwafahamu ya kwamba huyu mzungumzaji hapa Muhammad Katani anahitaji kusaidiwa na nyinyi ili maisha yake yasonge mbele. Anahitaji kusaidiwa na nyinyi ili aweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ielekeze nafsi yako katika kufanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili yako mwenyewe ili tuweze kufanya au kufikia pale tunapopakusudia. Namba zangu za simu Ni 0713661164, na hii inapatikana pia katika WhatsApp, na namba nyingine ya Airtel ni 0784937793. Nahitaji kuhudumiwa na nyinyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayehitaji kuniuliza, anayehitaji nimwambie shida zilizo nazo, muda na wasaa leo hautoshi, anipigie au amuulize Sheikh Othman Michael, anaweza akamfahamisha. Wama alaina illa albalaghul mubin, wama tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.